Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Lady Naa pamoja na Mange Kimambi. Nimekwambia bwana, leo mimi niko na Lady Naa mwanzo mwisho. Nitakuletea stori zake zote ambazo Lady Naa bwana amekuwa akiziandika huko kwenye akaunti yake Instagram, na maoni ya watu wanaona yanakuwa ni mengi kweli kweli. Hapa kitu ambacho Lady Naa amekifanya ni kwamba ameweza kumposti Mange Kimambi, na tunafahamu Lady Naa ni mtu ambaye kidogo sidhani kama anapatana na Mange Kimambi. Na ye mwenyewe of course amekiri kwamba hampendi nani, ni mtu ambaye hampendi, sio shoga yake yani, au sio? Sasa amempost hapa Mange Kimambi. Hapa alikuwa anaona kwenye ule msiba ambao uliweza kutokea wa yule ambaye alidai kuwa alikuwa ni mama yake wa kufikia, ambaye alikuwa anamlea na nini na kumjali na kumpenda, au sio, toka mama yake ameondoka duniani. Kwa sasa Mange Kimambi baada ya yule mwanamke kuwa amefariki, alienda msibani na nini, so akapewa nafasi kidogo ya kuzungumza kitu kama hicho. Hii video nadhani inapatikana pale na kwenye lile tukio. Sasa Mange Kimambi kipindi anazungumza alikuwa very very emotional, na katika kuzungumza kule akajikuta kama anataka kumwaga machozi, kulia. Unaona bwana, nadhani pia alilia. Sasa Lady Naa akaja hapa akapost hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba oh, and she said you are going to be okay. Unaona bwana, and she said you are going to be okay, ndio kitu ambacho alikiandika Lady Naa. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe huwa analiaga na yeye huyu mwanamke. Yaani Mange Kimambi kwa jinsi ambavyo anamuonaga ni jinsi ambavyo ana matukio yake ya ajabu ajabu kutokana na ile kazi zake ambazo anazifanya. So huyu hapa alikuwa haaminiki kwamba Mange Kimambi naye waga anatoa machozi analia. Sasa huyu akaja akasema kwamba oho, kumbe na yeye huwa analiaga huyu, akaweka emoji ya kucheka. Lady Naa akaja akasema kwamba ndo maana nimeposti, sikujua kama na yeye waga analia. Unaona bwana. So Lady Naa anasema kwamba ndo maana ameposti hiyo video kwa sababu na yeye anasema hakujua kama Mange Kimambi waga analia, au kuna siku labda waga anapata tukio linamkwaza, linagusa moyo wake. Yeye akaja akasema nimeshangaa sana ise, kwa sababu kwamba wewe naye kila mtu unamtafutiaga ugomvi tu. Yeye akaja akasema kwamba anayetaka ugomvi na Mange Kimambi ahakikisha amekula chakula akashiba. Naona bwana. So hapo watu wanamuonya Lady Naa kwamba kama anatafuta ugomvi na Mange Kimambi basi hakikisha amekula akashiba. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ni mmoja, kwamba Mange Kimambi mmoja kwa Watanzania 50. Yaani huyu ndo kajua kuwagonganisha Watanzania wote. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni Mtanzania alafu usiseme wote, wengine hatuwezi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anaweza kuwa rais wa Tanzania yuko Marekani, lakini kawatingisha mabingwa kina Manara. Yeye akaja akasema wote pamoja na wewe Mange Kimambi hawamuwezi. Kwa sababu kwamba labda akugonganishe wewe na ukoo wako wote. Yeye akaja akasema wote, yes wote, ukoo wenu wote wa Tanzania. Yeye akaja akasema sasa mimi ni Mtanzania, naona unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Mimi ni Mkenya. Yeye akaja akasema kwani ukiishi nje ya Tanzania ndo unakuwa raia wa nchi, kwamba ndo unakimbia uraia wa nchi yako, wewe bado ni Mtanzania tu. Yeye akaja akasema inategemeana nchi ulikotoka. Anasema tena sio kukimbia uraia tu, unakimbia vyote vyote. Mimi Tanzania ni shahama kabisa, sitaki. Yeye akaja akasema kwamba akikurushia bomu Mange Kimambi, akikurushia bomu Hiroshima, usije kaanza kutulilia lilia hapa. Anasema maana litaitikia kule ulikozaliwa. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Mange Kimambi akimpiga bomu moja Lady Naa, asije akaanza kulialia, maana hata mpiga yeye Lady Naa bali atapiga wazazi wake au sehemu zingine. Kama huyu hapa anasema kwamba atapiga kule bomu la Mange Kimambi akimrushia Rushaynah atalipiga kule sehemu ambapo Rushaynah huyu Lady Naa alizaliwa. Huyu akaja akasema kwamba Lady Naa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba haitakuwa mara ya kwanza. Anasema kwamba mbona tayari nilishaga rushiwaga.
Akaja akasema anatafuta umaarufu, anasema kwamba haoni kila jambo anajitiatia tu kimbelembele, hauoni kila jambo anajitiatia tu kimbelembele. Anasema kwamba anasema kazi yake tu ni kuangalia wanani wanagombana then yeye anaingilia Lady Naa. Akaja akasema kwamba Lady Naa wala hawezi kukurushia bomu kwa sababu hii uwe na amani. Mange Kimambi ni muelewa, analishaga posti mbona mwenyewe huku akisema anashukuru sana umeweza kwamba umeshukuru anashukuru sana ameweza, hakuamini kama ungeweza kwa sababu ya kigugumizi alichonacho. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani wewe mbwa, achana na familia za watu, unaleta utani kwenye jambo la majonzi. Anasema wacha kutafuta umaarufu kimbelembele kama pazia la sinema. Naona bwana. So huyu hapa anamwambia kwamba Lady Naa anatafuta umaarufu mpaka kwenye mambo ya majonzi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema shida ya Lady Naa, ya Lady Njaa, anataka trend kwa sababu anajua Mange Kimambi ni kiki. Anasema kwamba tumeshamwambia asikujibu, umemchokonoa Juma Lokole na hajakuposti kwa sababu kakudharau. Sasa unamchokonoa dada wa taifa, unafikiri atakujibu? Anasema hakujibu ng'o, kozi unatafuta soko. Anasema shoga yangu, nyota yako ya kuzungumziwa Instagram licha kujistua hivyo, lakini bado huna. Akaja akasema kwamba anasema kwamba kama ukinipa chaguo kati ya andazi na Mange Kimambi, mimi nitachagua andazi. Anasema kwamba kwa sababu sina chochote cha kumkompea yeye pamoja na andazi, hawezi kuwa na umuhimu kwangu kama ambavyo andazi lilivyo na umuhimu kwangu. Akaja akasema hapo kigugumizi nacho jamani kinamshanga. Huyu akaja akasema kwamba kumbe anakuaga mdogo kama mimi tu. Huyu akaja akasema kwamba wapembeni anavomnyali sasa.